Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Hamisa Mobetto bwana akaweza kukizungumza kwa shabiki yake mmoja ambaye aliweza kumwandikia kwamba alafu unasema eti upo single kweli?
Kwa muonekano huo,
Kwa uzuri huo wote upo single?
Okay.
Akasema jamani, nawaonea huruma sana boys wote walioko DM. Akasema kila siku wanalala kwa mawazo tu kwamba mtoto mzuri huyu nadhani tupo wengi wale wale.
Wapo wengi ambao wanamtaka kwa stress nyingi.
Kwa hiyo wanalala kwa mawazo Na Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba sasa hivi nipo kwenye mahusiano mwaya. Na sasa hivi mimi nipo kwenye mahusiano mwaya.
Sio Hamisa yule ambaye umeshamzoea wa single single single
Sio Hamisa ambaye ulikuwa umeshamzoea wa single. Sasa baada ya Hamisa kuzungumza hivi, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa aliyemuuliza akaja akasema kwamba that is great. Kwamba I say hiyo ni njema sana.
Habari njema sana hiyo.
Habari njema bwana, maana tulikuwa tumesha kuzoea upo single bwana.
Tumefurahi.
Au ni sababu ya Zari?
Au labda huenda Zari na yeye ameamua aseme vile. Unajua kuna ile ya kwamba vile huyu mwenzenu hajawahi ku move on. So unajua kuna mashabiki wa vile kwamba bana baada ya nani mwenzao kashapata bwana mwingine amesha move on Zari. Wewe ndo bado.
Wewe ndo wewe ndo bado wewe.
Kuonena wewe ndo bado tu, wewe bado unaona yeye inabidi aonyeshe anaye bwana, ila kwa hataki kumtangaza.
Okay.
Umeona? Kwa watu msifikiri kwamba labda mimi si niko vile vile nipo single. Anaye huenda tukaanza kuona mapicha picha manini kama yote baadaye.
Kunaweza kwamba wawe na kukubali sana my sister. Unaona watu walivyofurahia kwamba wawe.
Kwa maana yake Diamond ndo kwanza sasa anaanza kubaki peke yake. Atabaki peke yake. Sasa kama sasa
Manake ni battle juu ya battle kwamba kama Zari katambulisha mimi nasubiri nini?
mimi ni nani? Bado Mkenya naye atakuja tambulisha. Tayari anakuwa amejifunga. Mkenya naye akishatambulisha tu basi kwisha. Kwa hiyo hapo unasema Diamond anabaki yeye mwenyewe anaelelea juu.
Kuna sasa kwamba naomba nimuone Shem bwana DM please.
Da, watu wanamtaka Shem. Wanamtaka shemeji yao. Sisi tunamhitaji huyo ni mshikaji tu, huyo ni mwana.
Au ni nanili?
Nani?
Vunja Bei.
Vunja Bei.
Fred.
Inawezekana, maana si unajua bana lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja.
Tunamsikia hata Whozu aliweza kusema kwamba je, wewe na Fred ni mtu na shemu wake, na, ni mtu na shemu?
We manake yule ni shemeji yangu. Akasema ni friend, ni mdogo wangu, alafu ni familia kama familia. Ni familia kama familia kiaje?
Familia kabila tofauti.
Familia kama familia kiaje? Yaani unajua ile familia alafu ni familia kama familia. Manake Familia ipi?
Familia ipi? Familia ya Konde Gang.
Si ndio hapo sasa.
Familia ya WCB.
Hatuelewi au ya King Music. Hatujui sisi kikweli, lakini ndio hivyo.
Tayari sana.
Huenda anaweza kawa ni yule, baadaye ukashangaa mapicha picha kama yote, lakini yule tena ni mshikaji wake na Mondi Vunja Bei. Sasa hatujui.
Bwana. Kuna huyu mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, jamani umemficha kweli, tunaopata tabu ni sisi wa Mbeya.
Wanataka wamjue
Kwamba Hamisa Mobetto unaona umemficha kweli kweli bwana.
Shemeji hayupo.
Shemeji yuko wapi bwana?
Okay.
Lakini tunaopata tabu ni sisi wa Mbeya ambao ni maspy.
Wanataka wajue. Yaani wanataka tu waone hata mguu. Wakishaona mguu mmoja tu wanaanza kutafuta miguu za wasanii wote ambao wanawahisi. Uso mguu wa Diamond ama sio yeye. Sio Vunja Bei, sio yeye. Sio nani? Yaani watachukua miguu za watu wanaanza kulinganisha, sema ni yeye, sio hapa na alama ni ya mtu fulani, mtu fulani. Watu wataalamu, yaani wewe wape tu mguu hata kiatu. Hii kiatu ashaye kuvaa nani? Ataenda kwenye profile ya Diamond yote anaangalia, hii kiatu sio. Ataenda kwa Vunja Bei sio. Yaani wewe toa tu hata kiatu, usiwape sura. Wenyewe watampata mshikaji, mhusika ni nani?
Watampata mhusika ni nani hasa?
Watu zaidi ya maspai, wale tu hawajijui.
Kuna mwingine anasema kwamba mahusiano woye. Huyu ni meneja aliyekuwa meneja wa Alikiba huyo.
Okay.
Aliyekuwa meneja wa Alikiba yule dada Kibonge yule.
Na ni rafiki yake sana na huyu.
Rafiki yake sana. Rafiki yake sana.
Kwa maana yake inakuwa ni ukweli ndani yake huyu.
Anasema mahusiano oye.
Haya mambo mazito haya.
Meneja wa Alikiba huyo.
Acha tuone itaishia wapi. Itaishia wapi? Hao ni marafiki kabisa huyu Mgimba anaitwa.
Vipi ukija kusikia Hamisa Mobetto ana date na Alikiba?
Fresh tu. Si ni unyama unyamani tu hapa, yani ni mwendo wa unyama unyamani, nini nini fresh. Hamna namna kwa sababu mwanamke ndo anakuwa ndo kaamua vile. Kwa hiyo mwanamume bana anaweza sometimes anaweza kuwa anafanya kitu kama vile anakutest. Anaweza kaona ngoja nimtest fulani, ngoja nimtest wewe hivi atakubali.
Unaongea naye tu afu mwanamke ndo anajaa anajifungua yeye mwenyewe.
Yeah.
Kumbe tutakuwa nakula toka kitambo. Hamna namna, ndio inakuwa ndio hivyo, tunapitisha tu kwamba Alikiba na Hamisa, lakini asiweza karudia Alikiba kufanya vitu kama vile, maana mke wake kidogo kama amempa pressure.
Karudi. I see. Huyu mwingine anasema kwamba akaweka tu akamtagi huyo SM Gimba alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana. Sasa kwamba naomba kujua chain belt umeitoa wapi? Thank you. Hapa akasema kwamba from Nova Fashion. Kuna mwingine anasema kwamba loving this is so cute. Kuna sasa kwamba wow you look so good Hamisa Mobetto. Kuna sasa kwamba tusamehe sisi baby. Kuna sasa kwamba Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba vumilieni.
Okay.
Kuna sasa kwamba ola mami.
Tanasha huyo.
Huyu ni Tanasha huyu, au sio?
Rafiki yake sana.
Anasema ola mami.
Ola mami.
Tanasha naye ana comment aga na comment za hatari.
Yani ola mami.
Anasema ola mami.
Hatujui.
Alafu akaweka vimoji fulani vya Apple. Cheka sana, alafu akaweka tena Apple. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba baby I love you so much.
Yeah. Mapendo mpaka namwagikia.
Kwa hiyo manake Tanasha pia naye kaona bwana kwamba mwenzake katangaza.
Mwenzake kisha sema kwamba ana mpenzi tayari. Ana mtu tayari, hayuko single tena. Yaani sio free electron, maana yake ameshapata mshikaji.
Manake sasa hivi ni occupied.
Yani tayari maana yake yupo kwenye ameshachukuliwa kabisa.
Kwa manake hata yale mapicha picha, mavideo ambayo Tanasha alikuwa na posti yuko na Diamond na nini, asivyo tutayaona tena.
Nani Hamisa?
Ya Hamisa ana posti yuko na Diamond hatutayaona tena.
Yale asime yanapigwa bani yale yani kuonekana ni kufu, labda aonekane Diamond akiwa na yule mtoto. Na Diamond akishakuwa tu tayari una mpenzi mpya ndo anaanza kusumbua, nataka nije nimuone mtoto wangu. Nataka nimuone mtoto wangu sasa hivi. Mimi nataka nimuone usiku. Kwa simu nakuta anang'aniza hata saa 8 usiku, nataka nije nimuone mtoto. Mimi akili imevurugika, nataka nije nimuone kwa mwanangu. Sasa nimelala, nataka nimuone mwanangu. Niletee. Njoo basi, njoo asubuhi, asubuhi sana anatimba kwenda kuangalia mtoto wake tu amuone mwanaume ni waaje.
Kuna mwingine anasema kwamba punguza dozi mama, utatuua.
Dozi ya nini? Ya kung'aa. Unajua huyu mdada kwanza, kitu kingine ambacho mimi nakuwa naangalia kwa Hamisa. Hamisa ana post karibia kwa siku hata mara tatu, lakini akiwa amevaa nguo tofauti tofauti. Anataka kuonyesha kwamba, anaonyesha kwamba yeye anawakomoa
Simangoa nayo. Amna, ye maana yake si ndio anatangaza biashara.
Anatangaza biashara.
Yeah.
Okay. Na anavuruga sana. Madada yani wangekuwa ni wa kiume tunaona tu kawaida, lakini angekuwa ni mshikaji tungesema da, mshikaji ana sifa huyu. Lakini madada lazima aumie. Jinsi anavyowabadilishia nguo, anapiga hii, anafua anapendeza, afu anakuja anapiga tena hii, afu ndo kwanza
Hapo ndo anaenda au madada ndo anaenda kukabana na mabibi zao sasa.
Uenda kwambia bibi nataka nguo fulani. Wewe yule anatangaza biashara.
Kumbe umeiona kwa Hamisa.
Umeona kwa Hamisa yeye ni duka lake lile anatangaza nguo wateja.
Manguo ya kumwaga.
Yaani mbona unamwona Hamisa anabadilisha kwa siku mara 4? Yeye na ile ni biashara yake anatangaza, usione kabadilisha. Akishapiga picha hivyo anavua, anavaa magauni yake.
Naye kula karanga mara 4. Utangaze biashara.
Kula yeye, utangaze biashara, kula mtaji uone. Kula.
Asina unatangaza biashara. Kama unauza karanga maana yake unapita na karanga naye.
Maana yake usinishiwa hela sasa. Unaishiwa mtaji. Unakula unajua fedha za karanga ni 200, 300.
Unasema kwamba aise wamenyoka, kwa niaba yao naombea mimi po.
Watu ambao wanakuiga wewe mtoto lazima wanyoke. Maana wewe sio kubadilisha nguo huko kila siku kila dakika kitu kipya.
Yeah.
Kwa lazima wanyoke watu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele. Uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.